Na kutoka Rungwe tuelekee sasa huko mkoani Simiyu nako ambapo watu wenye ualbino wilayani Maswa mkoani Simiyu wameshauriwa kuhudhuria kliniki mara kwa mara ili kufanyiwa uchunguzi wa afya zao hususan masuala ya ngozi. Ushauri huo umetolewa na afisa ustawi wa jamii wilayani Maswa Abakozi Deodatus wakati wa utambulisho wa kampeni ya Tokomeza Mauaji Albino inayotekelezwa na shirika la Mass Media Bariadi. Hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Pascal Michael kutoka Maswa.
Unaowashirikisha madiwani kutoka kata sita, watendaji wa kata hizo wilayani Maswa pamoja na watendaji kutoka shirika la Mass Media Bariadi, mkutano wenye lengo la kutambulisha kampeni ya tokomeza mauaji ya albino wilayani Maswa. Wakati wa mkutano huu, pamoja na mambo mengine, afisa ustawi wa jamii wilayani Maswa Abakozi Deodatus akawa na ushauri kwa watu wenye ualbino.
Zile mionzi ya jua imesababisha nini? Kansa kwenye ngozi zao. Sasa huwa tunakuta wafadhili wanasema tunaomba mwalete watu wenye ulemavu wa ngozi, wanakuja na madaktari wao kabisa, wanakuja na ration, wanawaskrini pale, wakiangalia mtu tayari ameshapata tatizo la kansa, wanampeleka KCMC au Muhimbili kwa gharama zao. Lakini shida imekuwa sisi wenyewe kule tukiwa tunatoa hiyo tangazo, muhamasishe waje kabisa.
Frenki Kasamwa ni msimamizi wa kampeni hiyo ya kutokomeza mauaji ya albino wilayani Maswa kutoka shirika la Mass Media Bariadi.
Baadhi ya mbinu zitakazotumika katika uendeshaji wa kampeni itaendeshwa kwa njia ya vikao itakayoandaliwa na wawakilishi wa waganga wa jadi, wawakilishi wa viongozi wa kimila ama dini, watu maarufu na baadhi ya watendaji wa kata, walimu pamoja na polisi kata. Ina maana hapa katikati tutakuja kuendesha mafunzo kwa hao walengwa na tutaandaa mpango kazi wa pamoja ambao wataenda kuutekeleza. Wachimbaji wadogo wadogo wa madini na wafanyabiashara wamepandikizwa imani potofu kuwa viungo vya watu wenye ualbino vinachangia kuleta utajiri.
Kampeni hiyo muhimu imepokelewa vipi na washiriki wa mkutano huu wa utambulisho?
Mimi binafsi na matarajio kwamba baada ya hii timu kuundwa na baada ya kuwezeshwa kupewa elimu, mauaji ya albino yataisha katika wilaya yetu ya Maswa.
Ni kweli katika jamii yetu imekuwa na uelewa hasi hasa kuhusiana na swala zima la ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi. Mimi kama kiongozi wa kata katika kata ya Shishiyu nashukuru kwa elimu hii niliyoipata, nami nitaendelea kuitoa katika jamii yangu.
Kwa kusema zaidi, wa kweli naamini kwamba hili zoezi tutalifanyia kazi kuanzia na nafasi ya leo, tutazidi kuwatambua na kuwatambua jamii ya hao maalbino ili mradi tupate kuwasiliana nao vizuri.
Kampeni ya tokomeza mauaji ya albino inatekelezwa kwa muda wa miezi 6 na shirika la Mass Media Bariadi chini ya ufadhili wa taasisi ya The Foundation for Civil Society katika kata 18 zilizopo katika wilaya za Maswa, Bariadi na Itilima, zote za mkoa wa Simiyu. Kutoka Maswa mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.